Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wanawake duniani, wawakilishi wadi wa kike katika bunge la kaunti ya Busia waliandaa sherehe maalum na kuadhimisha siku hiyo na wafungwa katika gereza la wanawake la Korinda mjini Busia. Wafungwa hao wakipokea vifaa na vyakula mbalimbali. Patrick Okumu alizuru katika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakiongozwa na mwakilishi mteule Beatrice Akinyi Opwapo, mwenzake Juliana Wanyama na balozi wa masuala ya usafi wa kinadada katika afisi ya gavana Daktari Paul Otuoma Christina Maindi, wametoa wito kwa serikali kuwapa haki za kimsingi wafungwa wa kike na wanao kwenye magereza nchini.
Smart Dada wako na watoto pale, si ndio? Na hatuna mahali ya kujificha wakati tunavaa, si ndio? Hata hamruhusiwi kuingia na towel, ama mnaruhusiwa? Wakati mnatoa nguo, wale watu wenyu wa kiume wanawaona, hakuna ile siri, si ndio? Na kwa mwanamke hiyo ni kitu ambayo kama huwezi ficha uchi wako, huyo mtoto akitoka pale akienda nje ameona kila kitu.
Pia wameitaka serikali kuweka mikakati mwafaka kuwalinda watoto walio magerezani kwa kuwapa lishe bora.
Watoto wanakula chakula pamoja na Smart Dada, hawana special diet, si ndio? Na hiyo ndio kitu iliniguza, nikasema lazima niwaletee unga ya uji. Na ningeomba serikali pia waangalie watoto wetu wapate special diet because watoto wanakuwa na hatutaki wakuwe na retarded growth kwa sababu ya kukosa chakula, chakula mzuri, lishe bora, si ndio? Hawa ni watoto na wako na right ya kula lishe bora kama wale watoto wengine, si ndio?
Wamesema kuna haja kwa wafungwa kupata elimu ya kiufundi itakayowawezesha kujipatia mapato baada ya kuondoka gerezani.
Mwanamke lazima akuwe empowered, na kama hauko empowered lazima ukuwe na kazi ya mkono, si ndio? Nitaomba wale wajui kushona, wajue kufanya beads, lazima kuwe na skill so that ukitoka hapa unaweza kuwa na pesa kwa mfuko na chakula kwa meza, si ndio? Unatoka kama unajua niko na kitu, nikienda pale nje naweza fanya nijikimu kimaisha.
Swala la msamaha ilisheheni hafla hiyo. Msimamizi wa gereza hilo Patricia Makali na Kasisi Peter Mutula wakiwapongeza waliojitokeza kuwapa furaha wafungwa hao wa kike kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni.
Tafadhali tuwe na msamaha, si ndio? Msamaha ni kitu ya maana sana, na usiposamehea hautasamehewa.
Nashukuru sana maana wamekuja. Honorable Betty ameprovide chakula ambacho Smart Dadas wanasherehekea siku ya leo. Ametuletea keki na amehimiza warembo wetu kwamba sisi kama wanawake tunafaa kuwa na msamaha na tujikubali na tujipende. So ni siku muhimu sana katika maisha ya wafungwa hapa Korinda Prison, na tunaomba serikali yetu iendelee kusherehekea wanawake, maana wanapofanya hivyo wanahimiza mwanamke kujikubali na kujipenda.
Hakuna kitu kizuri kushirikiana na wenzetu. Na leo katika Injili ya Mariko, sisi Wakatoliki tulijulishwa kwamba jukumu letu la kwanza ni kumpenda Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu wote na kwa kila kitu katika maisha yetu. Na ili tudhihirishe upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu, lazima huo upendo ielekezwe kwa majirani.
Every time you do community work with pure intention, whether it takes 1 year, it takes 10 years, God will never let it go without a blessing.
Kutoka katika gereza la Korinda mjini Busia, nikiripotia Emuria FM TV, jina langu ni Patrick Okumu.